Tunaishi kwenye dunia ambayo tunajeruhiwa na mambo mengi, tunajeruhiwa na watu wengi, na kuna mambo mengi ambayo yametuumiza, na kuna taarifa nyingi ambazo zimetuumiza. Inawezekana nazungumza mtu ambaye unaishi na maumivu ya namna hii ndani mwako. Ninalo neno la kukuvusha katika hayo unayoyapitia. Wewe uliyejeruhiwa moyo wako, badili chanzo chako cha taarifa. Hapo ndipo utaishinda hali inayokutesa kwa sasa. Maana mateso mengi ya moyo yanayotesa watu yanasababishwa na taarifa. Jitahidi kubadili chanzo chako cha taarifa. Wale wanaokuletea taarifa za kuumiza, taarifa za kutoka mahali kule ambako umeumizwa, hao hawakusaidii. Utaendelea kujiumiza kwenye moyo wako, utaendelea kuyaumiza mawazo yako, na ukishaumiza mawazo yako na moyo wako, maana unaumiza mtazamo wako, na unapoumiza mtazamo wako, mtazamo wako ndio wewe. Jiponye kwa kumwangalia Yesu. Yeye kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Pona kupitia vidonda vya Yesu. Mungu wangu akubariki sana na akugange katika hayo maumivu. Rafiki wa kweli ni Yesu Kristo. Mpokee yeye, muamini yeye. Amen.